Kuna kauli ya Mayele ameizungumza kwamba Msuva angekuwepo pengine wangeweza kufanya vizuri timu ya taifa Tanzania. Unaamini Msuva angekuwepo tungefunga Kongo?
Tungewapa tabu kidogo, kwa sababu kuwafunga Kongo kati Tanzania na Kongo ni tofauti, kwa sababu Kongo ana wachezaji wengi wanacheza nje na Kongo ana wachezaji wengi ni wazoefu katika mambo kama hayo. Sasa Msuva, na ndio maana kama Mayele alimuulizia Msuva kwa sababu anajua kashikashi ya Msuva. Msuva amezurura sana, timu nyingi amecheza, na hata Samatta timu nyingi amecheza. Kwa hiyo wale ukimtoa Samatta na Msuva waliokuwepo pale hawana uzoefu na shughuli kama zile. Wachezaji wa mpira ndio, lakini uzoefu wa shughuli kama zile nakuta hawana spirit ya mazoezi kama yale, kwa sababu ule mchezo unatakiwa uwe na spirit kubwa. Tunatazama kama Kongo wanacheza Ulaya, sijui wapi, sijui wapi, karibu wote na uzoefu.
Yaani karibu wote Ulaya, karibu wote. Sasa ndo tukubali, tusimlaumu kocha kwamba tumecheza na timu bora. Hata kufungwa zile mbili tumshukuru Mungu.
Ni sahihi, tumecheza na timu bora, tumefungwa sawa, lakini makocha, kocha ndio mwalimu, na mwalimu unavyokuwa unafanya hata sabu, jaribu kuangalia sabu unayoitoa na sabu unayoingia ipi itakusaidia, kwa sababu kama Mudathir, kama Mzize ni mtu ambaye alikuwa analeta shida shida mbele kule, na watu walikuwa wanamhofia Mzize, na ndio maana Kongo ukienda ukiwashambulia Kongo wote wanarudi golini, wanaenda kuzuia, kwa sababu wanajua kuna mtu anasumbua. Katikati mipira ilikuwa inasimama inakaa vizuri na timu ilikuwa inaonekana inacheza, kwa sababu baada ya kutoka Mudathir haya hakuna mtu mwingine kwenda kuchezesha mpira pale, hakuna. Kama wewe uliangalia mwenzangu mpira, Mudathir haya kitendo cha kufanyia sabu kutoka, timu ikapotea. Mzize baada ya kufanyia sabu kutoka, timu ishaelemewa, kwa sababu hata Kongo walicheza kwa muda ule ule walifanya sababu zilivyotoka tu, Kongo walivyoshika mpira walicheza sana.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.